Nimekuja kukagua leo maendeleo ya mradi wetu wa pori tengefu la Handeni ambako matarajio yetu wafugaji kutoka Ngorongoro wanakuja hapa. Nimekuja kukagua mradi wa eneo la malisho na miundombinu ya ufugaji. Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuona eneo lenyewe la malisho. Tunalo eneo zuri sana la malisho. Kwa hakika kabisa ni eneo zuri, lina majani mazuri na ni eneo lenye rutuba nyingi sana. Sasa maelekezo yangu ni kuliandaa eneo hili, kwa sababu tunataka wafugaji watakaokuwa eneo hili waje kufuga kisasa, wasije kufuga kimazoea. Blocks zipangwe vizuri na kila mfugaji ajue kwamba eneo lake la ufugaji ni hili na kuweza kuwa na uwezekano wa kupanda majani, kuyavuna na kuyahifadhi, kwa sababu tunataka ufugaji wa hapa uwe ufugaji wa kisasa wa kibiashara, na Handeni ni eneo la biashara ya mifugo kwa hakika kabisa. Kwa hivyo sasa tunatengeneza njia iliyo ni shamba darasa, na nimewaelekeza watendaji hapa watutengenezee sasa mkakati wa haraka sana, na tuwe tuna uwezo wa kuwapima kila wiki, tunakuja kuwapima. Lakini tunayo majosho tayari ambayo tumeyapangia kuja hapa, wanakwenda kunionyesha mahala ambako tunakwenda kuyajenga yale majosho. Tutajenga pia vile vile na Malambo, Wizara ya Maliasili, Wizara ya Maji na sisi wote kwa pamoja kama serikali tunatengeneza na Malambo. Yako maeneo tumeyaona na wataalamu wetu waliyabaini ambayo tayari yanatuamisha maji. Kiasili ni maeneo yanayotuamisha maji. Tumekubaliana kwa pamoja yale maeneo sasa ndo tunakwenda kuyaendeleza kwa ajili wale watakapokuja wafugaji wakute vitu vyote vimeshakuwa tayari, nyanda za malisho ziko tayari, lakini vile vile na baadhi ya huduma za mifugo ziko tayari, shughuli za uzalishaji ziendelee hapa.